Bwana, bodi ya ligi Tanzania imeweza kutoa taarifa kwenda kwa vyombo vya habari na taarifa hii nitaisoma kama ifuatavyo, lakini hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa kusubscribe ili kusudi uendelee kuenjoy na kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa. Bodi ya ligi Tanzania ni Tanzania Premier League Boards imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Inasema kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-24, huku Bruno Ferri pia wa Azam akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Feisal amewashinda Kipre Junior wa Azam na Max Zingeli wa Yanga alipoingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Kwa mwezi Novemba, Feisal alionyesha kiwango kikubwa ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili na kuhusika katika upatikanaji wa mabao mengine manne kwa dakika 254 za michezo mitatu iliyocheza. Kwa upande wa Bruno aliongoza Azam kushinda michezo yote mitatu iliyochezwa mwezi huo, ikifunga Mashujaa mabao 3-0, Ihefu mabao 3-1 na Mtibwa Sugar mabao 5-0. Hivyo Azam kupanda katika msimamo wa ligi kutoka nafasi ya 4 hadi nafasi ya pili. Bruno aliwashinda Miguel Gamondi wa Yanga na Heron Ricardo wa Singida Fountain Gate. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga Nasoro Makau kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Oktoba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, Disemba 5, 2023. Yes, hiyo ndio taarifa ambayo bodi ya ligi wameweza kuitoa. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kuungana na Mashwishi TV ili kusudi uendelee kupata vitu vizuri kama hivi, habari mbalimbali za kimichezo na habari zingine za kisiasa, kiuchumi na kiburudani.